Juzi tarehe 5 mwezi huu wa 5 majira ya saa 12 jioni, kuna mtoto wa miaka 2.5 alitoweka nyumbani kwao maeneo ya Michesi. Lakini jana tarehe 7 mwezi huu wa 5 amepatikana akiwa ameuawa kama mita 150 kutoka nyumbani kwao, na kwa mujibu wa madaktari wamethibitisha kwamba mtoto huyo ana majeraha usoni kwenye macho, lakini pia aliingiliwa. Kwa hiyo kifo chake kitakuwa kimetokana na huo ukatili ambao amefanyiwa. Tumekamata mtu mmoja kwa mahojiano, lakini tunaendelea kuchunguza zaidi kuhakikisha kwamba ndiye mtuhumiwa halisi au. Imegundulika kwamba masharti ya Benki Kuu ni kwamba watoze riba ya asilimia 3.5, lakini tumekuta wanatoza riba zaidi ya ile ambayo wameelekezwa na Benki Kuu, jambo ambalo linapelekea mali za wale wakopaji kama magari, thamani, viwanja na nyumba kuchukuliwa kutokana na kwamba ile riba walioambiwa ni 3.5 imekuja kuwa tofauti, wanatozwa kubwa zaidi, kiasi kilichopelekea mpaka mikopo hiyo inaitwa kausha damu. Lakini misako itaendelea kwa sababu kuna hata wale wenye vibali lakini hawafuati vibali vinavyo.